Ngoma ya Diamond Platinumz ambayo amemshirikisha Rayvanny na kwenda kwa jina la Iyena imeendelea kuvunja rekodi all over the world baada ya kufikisha viewers 1.1 million kupitia mtandao wa YouTube. And of course ngoma hii pia imeambatana na vitu vingi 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 sana. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali utakutana na ishu nyingi sana kuhusiana na Iyena. Moja, watu wana comment sana baada ya kumuona Zari kama video queen kwenye ngoma hii, kwa sababu we all know kwamba Diamond alishapigana kibuti na Zari kitambo sana. Sasa imekuwaje tunamuona tena kwenye video ya Iyena bana? So kitu kingine pia ambacho watu wanajadili ni vile ambavyo familia ya Diamond au familia ya WCB in general, vitu wanavyovifanya, posti wanazopost kupitia kurasa zao za Instagram. Na jana Mama Dangote mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram alimposti Zari the Boss Lady, alimposti mkwewe na akaandika kwamba Mama Latifa mwenye Iyena yake, mwanamke usafi, gaga kulisugua, mume akirudi sharti viatu kumvua. Alafu akamtagi Diamond Platinumz pale, lakini pia akamtagi Rayvanny. Kwenye picha hii ambayo ameposti Mama Dangote, Esma Platinumz ambaye tunajua ni dada yake na Diamond akacomment akasema, he, kwenye usafi sasa Mama T nampongeza wallahi, dada msafi huyu. Kwenye mapishi akamtagi Wema Sepetu, unanikomeshaga. That means kwamba Mama T she is good sana kwenye usafi, lakini when it comes to swala la maakuli Wema Sepetu anatisha sana. Wema baada ya kuona hivyo akamjibu Esma akamwambia, yani basi hapa ushamiss mahanjumati. Akamwambia ngoja nirudi nije nikupikie kipenzi changu. Haikuishia hapo tu, Esma naye akaenda kwenye akaunti yake ya Instagram akaposti picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa na wifi yake Zari the Boss Lady, akaandika raha ya chumvi kununua tena si kwa nazi, si hirizi za waganga. Anasema kwa baraka za baba na mama na dua, waambie paparazi pingamizi wenye viranga. Afu akaweka hashtag ya kuandika neno Iyena. Na akaona hiyo haitoshi, akaposti tena akaandika wifi yangu wa kimataifa, nishakumisi leo kweli, lile fumbo thamani ya mtu akiwa hayupo ndio ninapouona mimi, bali stress, kuna mtu amekonda huku nuru hana tena. Akaweka hashtag na kuandika Iyena. Esma bado akaona haitoshi, akaposti tena picha yake akiwa na Zari the Boss Lady, akaandika Iyena Iyena, wifi wa kimataifa. So hapa inaonekana kwamba familia ya Diamond Platinumz akiwemo mama yake Mama Dangote pamoja na Esma Platinumz wameonekana kwamba wanatamani sana Zari the Boss Lady arudi mikononi kwa Diamond Platinumz na arudi kwenye familia yao. Lakini hii imekuwa tofauti kidogo kwa Harmonize ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Hamisa Mobeto na kuandika kwamba sina mashaka maana najua mzani ulikoelemea. Akaweka hashtag uzalendo kwanza, hili nalo linapita tu. Akimaanisha kwamba anaposema kwamba sina mashaka najua mzani ulipoelemea, akimaanisha kwamba anajua maybe Diamond Platinumz anampenda sana Hamisa na si Zari kama ambavyo Mama Dangote na Esma wameonyesha wao kwamba wanampenda Zari. Lakini Harmonize pia anaendelea kuwachanganya watu kupitia ukurasa wake wa Instagram, maana ameposti picha ya Hamisa Mobeto alafu akaposti tena picha ya Wema Sepetu akaandika mara nge tumerudi zetu kwa fundi wa mapishi mtaalam. Anasema tutaziweka wapi sura zetu, maana simba mwenyewe hatabirikagi, na hisi nasikia ana kipindi. Harmonize anasema tutaziweka wapi sura zetu, maana simba mwenyewe hatabirikagi, na hivi nasikia ana kipindi Wasafi TV. Akamalizia kwa kuweka vi-emoji ambavyo vinaonyesha kama amefunga mdomo. So Harmonize ameshindwa kueleweka, au mashabiki wameshindwa kuelewa kwamba Harmonize karata yake ameitupa wapi, ni kwa Hamisa Mobeto au ni kwa Wema Sepetu? It's different na Mama Dangote pamoja na Esma, wao ambao wameonyesha wazi kabisa kwamba mapenzi yao makubwa yapo kwa Zari the Boss Lady. Wewe pia unao nafasi, make sure una drop ya comment hapo chini, alafu uniambie wewe unatamani Diamond Platinumz amuoe nani kati ya Hamisa Mobeto, Wema Sepetu pamoja na Zari The Boss Lady. And thanks to all fans wa Global TV na mashabiki wetu wote ambao wako Tanzania na nje ya Tanzania. You mean a lot to us guys, kwa sababu mpaka sasa hivi mmefanikiwa kutufikisha namba 1. This means kwamba tunawapa ile burudani ambayo mnaitaka kila siku. Thanks pia for listening to my voice. Mimi naitwa Isri Mohamed na nikutakia wakati mwema. Ramadhan Karim.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.